38.
Mm.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Mm.
Mm.
Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Mm.
Mm.
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Mm.
Mm.
Amen.
Amen.
Baba, hili neno mikononi mwako, kalibariki na ulitakase katika jina la Yesu.
Mm.
Amen.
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 Katika Yakobo, katika Petro, nafikiri Yakobo 5:16. Yakobo 5:16, hapa nimeandika Petro, samahani.
James chapter 5.
Yakobo sura yake
James chapter 5, verse 16.
ya 5, Yakobo sura yake ya 5 na mstari wa 16. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Confess your sins one to another
na kuombeana mpate kuponywa.
and pray one for other.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
The effectual fervent prayer of the righteousness man availeth much.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na ujumbe mfupi tu kuhusu kutubu na kusamehewa.
We're going to have a short message of confess and forgiven.
Haleluya.
Amen.
Kutubu na kusamehewa ni mambo mawili tofauti.
Confess and forgiven is two things different.
Kutubu ni yale ambayo wewe unatengeneza,
Confess is that you repent,
na kusamehewa ni yule anayekusamehe.
and forgiven is the one who forgive you.
Jinsi amepokea kutengeneza kwako
But he receive your confession.
ndio inamfanya akusamehe.
That's make him to forgive you.
Haleluya.
Amen.
Tubu ni mie, kutengeneza ni wewe ama ni Mungu.
Repent is you, is you or God.
Unaweza tengeneza kwa mwenzako, unaweza tengeneza kwa kanisa hivi, ama unaweza tengeneza kwa Mungu.
You can confess to another, to your friend. You can confess in the church, or you can confess to God.
Kuna kitu unaweza ukifanya kwa siri, mtu mwingine hajui.
There's something you can do secretly and somebody can know that.
Labda ulikuwa unaangalia angalia ya mubaya,
Or you watch bad stuff.
haina haja ya kuya kusema nisamehe, nilikuwa naangalia ya mubaya.
So you don't have to come here and say, forgive me, I was watching bad stuff.
Si hatujui hivyo.
We don't know that.
Ni wewe unaweza piga tu magoti ukasema, Mungu nihurumie kwa jambo hili ambalo mimi nilikuwa nafanya hivi.
Yourself, you can kneel down and pray, God, forgive me for this that I've done.
Haleluya. Lakini kama ukiiba mtu cha mtu ama umempiga mtu, lazima uende umuone.
Amen, amen. But if you steal for somebody, or you beat somebody, you must go see him.
Hawezi enda kwa Mungu kapiga magoti, Mungu nisamehe, kwa sababu hujapiga Mungu, ulipiga mtu.
You can't go to God and kneel down and say, God, forgive me. That's not, you didn't beat God. You beat a person.
Haleluya. Kwa hiyo ni mambo mawili tofauti.
Amen, amen. That's two things different.
Petro alikuwa anahubiri, anahubiri wasioamini, wakataka kufuata Yesu waokoke.
Peter preached those unbelievers. They tried to follow Jesus and say, they asked question, what should I do?
Wakauliza swali, tufanyeje ili na sisi tupate kuokoka?
That we can be saved.
Jibu ya Petro ilikuwa fupi sana.
The answer of Peter was just only short answer.
Ilikuwa kwamba unapaswa kwanza kutubu.
He said, first of all, you have to repent.
Baada ya kutubu, baadaye ubatizo katika jina la Yesu na upate ondoleo la dhambi na utapata Roho Mtakatifu.
After repenting, then get baptized in the name of Jesus Christ and get forgiven of your sins, and you shall receive the Holy Ghost.
Na ukipata Roho Mtakatifu manake umeokoka.
When you got the Holy Ghost, that means that you're saved.
Haleluya.
Amen.
Kama hujawa na Roho Mtakatifu haujaokoka.
If you don't have Holy Ghost, you are not saved yet.
Kuna watu wengi hawajaokoka maana hawajawa na Roho Mtakatifu.
A lot of people that are not saved because they don't have Holy Spirit.
Katika ujumbe unaitwa uzima wa milele na jinsi ya kupokea.
In the message, Eternal Life,
Karatasi ya 10 na paragrafu
page 10 and paragraph
ya 77.
77.
Walisema, wanaume na ndugu zetu, tufanye nini?
They said, men and our friends, what can we do?
Kwanza, Walitaka kuokolewa.
First, they want to be saved.
Haleluya!
Amen.
Wao walitaka kuokoka. Mtu mwenyewe anapenda kitu anaonekanaka.
Them, they want to be saved. The person who loves something, you know his desire.
Ukimshuhudia mtu neno, kama atataka kuja kukanisa utamuona,
When you testify word to somebody, if he's don't come to church, you will see him.
atakusumbua, atakwambia umesahau kwa kunikamata.
He will make you trouble. You forget to pick me up.
Mbona nilikuwa nakwambia ukwe, mbona hukukuya?
You told me through why didn't you come?
Huyo alikuwa anataka, wewe ndio umesahau.
That he won't. That you're the one who forget.
Lakini mwenyewe hataki, akikuona hata kukumbusha hata, maana kile kiu haikuwa ndani yake.
But the one who doesn't know that, even he see you, he don't want to remind you that, because that answer wasn't in you.
Hao walitaka kuokoka na wenyewe walitaka kujua tufanye nini tuokoke.
These people, they need to be saved. And they want to know what they will do to be saved.
Sasa angalia, sasa angalieni, anazungumza pale na wasioamini.
So now look. Now look. He said, I talk with unbeliever.
Sasa angalieni alichosema.
Now look what he said.
Alisema, tubuni kila mmoja wenu.
He said, repent one of you, and now,
Sasa kutubu maana yake ni nini?
repent means what?
Kutubu maana yake ni kujutia yale uliyofanya, vile vyenyewe ulifanya unasikitika navyo, njoo unatubu.
To repent means to regret that you have done. Amen. Those you done, you feel sorry for that you can confess.
Wewe unapokuwa unatubu, kwanza unabidi kwanza unasikitika.
When you confess, first you have to be confession with that.
Kama hujasikitika hujatubu mpaka pale, na Mungu hatakusamehe
If you don't feel confession, that means like you don't repent. And God will not forgive you.
kwa sababu Mungu ndio anakujua, Mungu ndio ananijua.
Because it's the God who knows you. God knows me well.
Kuna marafiki siku hizi, mtu anaanza kukuletea kitabu yako ameiharibisha,
There are a lot of people today. And if you can give you a book they are destroyed it, he said, forgive me for delaying with this book.
akakwambia unisamehe mie kukawia na hiki kitabu. Kumbe mle ndani ameharibisha kitabu yako.
But inside he destroyed it.
Anakuomba msamaha kwa kukawia na kitabu, lakini hajakuomba msamaha jinsi aliharibisha kitabu.
And he confessed. He confessed because he delayed to bring you the book, but didn't confess to break up the book.
Haleluya!
Amen.
Hiyo haiko misamaha.
That's not confession.
Msamaha ni wakati unasikia majuto ya moyo.
Repentance is the time you feel confession in your heart.
Kutubu maana yake ni kujutia yale uliyofanya.
Repent means to confess that you have done.
Kwa mfano, vipi kama ningegeuka hapa hapa sasa na kumpiga ndugu yangu bila sababu,
For example, how if I can turn right here and say to beat my brother without any reason,
nami ninataka kulitubia, ningesema ndugu Neville, samahani nilifanya hivyo.
and I won't repent that. I can say, Brother Neville, I'm sorry for that I've done.
Mnaona?
You see?
Naam, basi nikisema samahani nilifanya hivyo na kulimaanisha kutoka moyoni mwako nimetubu.
Now, and I can say, I'm sorry I did this. And I mean that from the bottom of your heart that I repent.
Unampiga mwenzako kofi, umemkosea, unaenda kumwambia samahani mie kufanya hivi, ukiwa na visema kutoka kumoyo yako umetubu.
You beat your friend, you do something wrong, you go and tell him I'm sorry for that I've done. You say that from the bottom of your heart. You confess, you repent.
Haleluya!
Amen.
Watu wamekuja Afrika wakuja na madose ya bongo,
People that come from Africa, they have like lives cases.
bamama yao washaka kufa, bamyomba yao ndio walibaua, bamaimai ndio walibaua, walikuwa kutetea na Banyarwanda, si hivyo?
Oh, they burned already dead. The uncles kill all of them. Or the Rwanda army kill all of them. Or from the Rwandans.
Si madose na yala kumigration,
All those cases are there on migration.
si vile?
Yes.
Unafika huku unasema oh, nilikosea, Mungu nisamehe, Mungu nihurumie, nisema uongo.
You get here, you say, oh, I was messed up. God forgive me. God forgive me, I lie.
Unamaanisha umetubu, unamaanisha umesikitika na uongo wenyewe ulitaya kwa makaratasi.
I mean, you means that you repent. That means like you confess. And what do you recall? You recall on the paperwork.
Bakikuita kwa ofisi tena unadanganya, manake ulitubu vile hayatubu.
When they call you to the office, then you keep lying. Did you repent or you didn't?
Mungu hata kusamehe mazingira namna vile,
God will not forgive you for that situation.
hauyatubu na hautapata Roho Mtakatifu.
You don't repent yet. And you will never get the Holy Spirit.
Unaweza kudanganya mwenzako, hauwezi danganya Mungu.
You can lie to your friend, but you can't lie to God.
Haleluya!
Amen.
Mtu akitubu anakuwaka anaacha lote lote,
Person, if you repent, you done with it forever.
ndio kutubu.
That means to repent.
Kama nimeiba asongo zako, nimeiba nyanyandore zako, ukanikamata, nikakuomba msamaha, ukanisamehe, ukaniachilia, nikaenda nyumbani.
If I steal, or I steal something from you, you catch me up, and I beg pardon, you forgive me, and you leave me away, and I go home.
Kama kweli nilitubu Na hiyo hawezi niona tena na kuwa iba yenye lori mkaburi yako.
If I really repent that, you will never see me. You will never see me.
Lunaisha mwa shamba mie hata siwezi, siwezi, kwa sababu nitasema Mungu alishakanisamehe.
That's it, finish, finish, finish. I can't, I can't. Because they say, God forgive me for that.
Kwanza Mungu ambariki yule mtu, angeniua kwa sababu nikatoka niko maiti na hasira ya lori zake, lakini kwa huruma amenisamehe.
And God bless that person. He can kill me. Because I can get there, I'm dead because of anger.
Mbona narudi kuiba tena?
But by service, just forgive me. How can I go again and steal?
Sasa unafikiri akikukamata mara ya pili utapona?
So if he catch you twice, are you going to be alive?
Utatoka mule uko maiti.
You come there, you're dead.
Kutubu ni kusikitika na vyenye uko nafanya ama vyenye ulifanya.
Repent is confess for that you've done or for that you have done.
Haleluya!
Amen.
Na
And
ikiwa umezijutia dhambi zako
if you confess your sins
na kuomba Mungu anisamehe,
and ask God pardon,
nimetubu.
I confess or I repent.
Haleluya!
Amen.
Ikiwa nimejutia dhambi
If I confess a sin
na kuomba Mungu anisamehe na ule mtu mwenye nimekosea anisamehe, basi nimesha tubu.
and ask God to forgive me, and that person that I did to forgive me, that's mean I've already repented.
Hiyo ni kweli?
That's right.
Sawa.
All right.
Petro alisema tubuni au mzijitubie dhambi zenu.
Peter said, repent or
Yaani kutubu ni kusikitika.
repent all your sins. I mean, like repenting is confessing.
Haleluya!
Amen.
Leo bibi na bwana mnashona mnyumba,
Today, wife and husband, you are fighting in the house.
mnashona mna mwachane, mwachane, mwachane,
You fight, you fight, you fight.
baada wasuluhisha vinaisha, mnaombana msamaha.
So they resolve that if you ask pardon after 2 months,
Baada ya miezi 2 tena mnaanza.
you start again.
Unayo, mkianza mutaanza kukumbushana na vile vya mbele, tarudia tena au kutengeneza.
When you start it, you will start and remind everything that you have done because you didn't repent.
Haleluya!
Amen.
Vile vyenye mliombanaka msamaha ile siku, kwa sababu mnashwana tena, vitarudia
That you beg pardon last day, because you start again, that will return again.
otena eore
What are you going to say? Oh, no, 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 no. Oh, look on that day.
Ah, unaona hamkutubu tangu mwanzo.
See, you didn't repent since the beginning.
Amen.
Amen.
Kutubu ni kusikitika.
Repent is confessing.
Ukisikitika na kitu hauwezi kurudi kukifanya.
When you confess something, you will never do it again. Amen.
Kaa tuko tunaelewana.
Amen, amen.
Nilikupiga leo nikakuomba msamaha,
I beat you today. I beg pardon.
huko mbele tena baada ya miezi ngapi tena kupiga tena tena, nakuwa kuomba msamaha.
Therefore, I beat you again. But I beg pardon.
Hata wewe utasema kweli, huyu niko nasikitika vyenye niko nafanya,
Even you say, this guy is confessing for that he's doing.
na mwingine anavifanya makusudi, nitavifanya, nitaenda muomba msamaha.
And other people, they do that and they know what they do. I will do, but I will beg pardon.
Si ndio ile misamaha tunasemaka
So, forgiveness that we say.
msamaha wa fadhili. Fadhili,
Forgiveness. Padre, I still guava.
nimeiba mapera. Ah, umeiba mapera, nakusamehe.
Oh, you still guava. I forgive you.
Mnakula mapera.
You go with the guava.
Kesho tena kuya fadhili, nimeiba tena ni mapera, nakusamehe.
Then tomorrow, oh, Padre, I still again guava. Oh, I forgive you.
Mtu wa fadhili uliisha. Hiyo ni msamaha, hiyo ni kutubu.
So what kind of forgiveness is that?
Alikuwa anatubu vile.
Are you repenting like that?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu afanyaki,
The man of God don't do that.
mtu wa Mungu afanyaki vile.
The man of God can do that.
Hiyo ni kweli, sawa.
That's right.
Petro alisema tubuni au mzitutukie dhambi zenu, kisha ubatizo katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Peter said, repent or confess your sins. Then get baptized in the name of Jesus Christ for remission of your sins. And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Hiyo ni kweli, vema.
That's right. Right.
Haleluya, hivyo tu.
Amen. That's all.
Amen.
Amen.
Umechumbia mtoto mwanamke,
So you intercourse a girl,
Ukatengeneza naye vinaisha.
And you forgive or you confess, then you finish, and you keep sending messages, and you already repent that.
Tena uko unamwandikia message tena. Unamwandikia tena message vitu vyenyewe ushakatengeneza. Haleluya.
Amen.
Karatasi ya 12 paragrafu.
Page 12 and paragraph.
Kama tunaelewana na kutubu pale.
Are we understand for confessing or repenting?
12:95. Tunaona kwa mfano ulichelewa kwenye ibada, unaomba Mungu nisamehe.
See, very simple. You delay and you be asked in your church and you say, God forgive me.
Tena ingine wiki tena.
The next week again,
Mungu tena nisamehe.
God forgive me.
Bwana Mungu myomba yako.
God is your uncle or what?
Hata kama ingekuwa wewe.
Even you.
Ino shobela misamaha yenyewe ito bwana.
Which kind of forgiveness is that?
Si vile singeweza kumwambia msamaha gani hiyo?
You can say, what kind of repenting is that?
Haleluya.
Amen.
La, unamaanisha kile kenye kiko kumoyo.
But you feel and that you mean what you feel is that in your heart.
Hivyo kama unaona hujawa tayari kutubu ama kutengeneza, acha.
If you are not ready to repent, you better leave.
Sasa kuna mambo mawili tu.
Now there is two things only.
Angalieni, ama wewe ni asiamini au mwaminio.
Look. Oh, you're unbeliever or you're a believer.
Aina mbili ya watu, ama uko mwamini ama usio mwamini,
Two kind of people. Or you are believer or you are unbeliever.
ama ni mchana au ni usiku.
Oh, you are night or you are daytime.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Sasa siwezi kusema kiasi hiki tu ni cha huu ni usiku, ni kile tu ninachokiona kupitia kwenye dirisha hilo, hicho ndicho usiku.
Now, I can't say this. I can't say this manner of this is night or this is daytime. But I can say I look down on the window and see this is night.
Hawezi sema hii yenyewe naona hapa kudirisha ndio mchana, huko kote sio mchana.
But this is, I see on the window, this is daytime or this is not daytime.
Hawezi sema hapa ni usiku, huko kote ni mchana.
Can't say this is night or this is daytime.
Ama ni usiku ama ni mchana.
Should be night or should be daytime.
Kwa hiyo unaweza kuwa huko Mkristo ama mpagani.
Or you should be a Christian or you're a pagan.
La,
Oh.
kitu chochote ni usiku. Hiyo inapaswa kuwa chote ni usiku ama chote ni mchana.
Anything night. It should be all night or it should be all daytime.
Sasa kama ninavyosema mara nyingi,
Now, first all the time,
kuvuta sigara,
smoke cigarettes
kutafuna tumbaku
or to chew cigarette, tobacco, or drinking whiskey.
na kunywa whisky, hiyo sio dhambi.
That's no sin.
Haleluya.
Amen.
Kunywa pombe, kuvuta sigara,
Drink alcohol, smoke a cigarette,
kutafuna tumbaku, hiyo sio dhambi.
chew tobacco. Those are no sins.
Haya ni matokeo ya dhambi.
Those are the result of sin.
Unafanya hivyo kwa sababu wewe ni asiamini, uko mpagani.
You do that because you are unbeliever, you are pagan.
Haleluya.
Amen.
Kusumbia mwanamke.
Intercourse ladies.
Haleluya.
Amen.
Kunywa pombe, kupigana, kutukanana, hiyo yote haiko dhambi.
Drinking alcohol, fight, insulting. All of those are no sins.
Unavifanya wewe kwa sababu uko mwenye dhambi, uko mpagani.
You are doing that because you are a sinner. You are a pagan. You are unbeliever.
Hawezi vifanya kama uko Mkristo.
You can't do them if you are a Christian. That's right.
Aina mbili ya watu, ama uko Mkristo ama uko mpagani.
Two kind of people. Or you are a Christian or you are not a Christian.
Na kuishi kwa haki
Living in righteousness and holiness and peace and peace and calm and look nice and living friendly with all the people and so forth.
na utakatifu na amani na shwari na utulivu na kupendeza na kuishi kirafiki na watu na kadhalika. Hiyo si kwa sababu wewe ni Mkristo.
Not because you are a Christian.
Hizo ni sifa za Ukristo.
Those are the glorify of Christianity.
Haleluya. Hizo ni sifa za Ukristo.
Amen. That they glorify for Christianity.
Mkristo anafanya vile.
It's only Christian who do that.
Ni kwa sababu ya kile kilicho ndani yako hufanya hivyo.
Because that is in you. Do that.
Na kama unaliingiza ama unalifanya kwa sababu unadhaniwa kuwa
And if you go deeply inside, all you do because That you love,
Unapendana, unasaidia watu
you help people
kwa sababu uonekane uko Mkristo.
because to look like a Christian.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mnafiki, ndio tunayana nao wahipokrite.
You are hypocrisy. That we have all in hypocrisy.
Haleluya.
Amen.
Utamuona tu kwa ghafla tu anabadilika rangi.
You will see Jim just suddenly, this brother can do this.
Huyu friend ndio anafanya hivi. Hapana, alikuwa mnafiki.
Oh no. He was hypocrite. Amen.
Hizo si sifa tu za Ukristo, ni kwa sababu ya kile kilicho ndani yako kufanya hivyo.
That's never things for Christianity. For that you have inside you, that make you to do that.
Na kama unaliingiza
If you put it in,
kama unaliigiza kuigiza, ama unalifanya kwa sababu udhaniwa kuwa Mkristo, wewe ni mnafiki.
or if you act like that, or you doing that to be presuming as a Christian, you are hypocrite.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Ikiwa maisha yako
If your life
hayaishiwi kwa utamu,
is not better,
kwa sababu ndani yako kitu fulani kinatokea, kinafanya hivyo, kinakufanya ujisikie hivyo.
because in you something happened that make you to feel like that.
Amen. Kama hauna maisha ya utamu, kama ule upendo wa Mungu hauna, ingali kitu kidogo umeshaanguka, kidogo umeshaanguka, umeshaanguka, uko mpagani.
If you don't have good life, if the love of God is in you, or just only if you are a small thing, you fell, you fell, oh, you fell. You are unbeliever.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen, amen.
Utapata majaribu na shida na kupanda na kushuka na kueleweka vibaya.
You will get temptation and problems. Go down and go up. And bad understood.
Hilo halina uhusiano wowote nalo, hautaanguka.
Has no relation with that. You will not fail. Oh.
Kwa sababu ndio ikawa hivi, nikapita na mie naoa.
Oh, because it was like that. I had not failed and I married.
Hapana, frere, haukuwa Mkristo tangu mwanzo, ulikuwa mnafiki.
Oh, no, he was not Christian since the beginning. He was a hypocrite.
Lumbakashileta bintu ngena shema na ubaguzi ngena shileta bintu.
Oh, because of that, I feel angry that I do like this.
Pombe hiyo ulivifanya kwa sababu ndani hamuna kitu.
No. That you did because in you there's nothing.
Sikiliza,
Listen.
wakati Israeli waliporudi nyuma na kushuka kwenda Misri, walikuwa wamerudi nyuma, hawakupoteza agano lao kamwe.
So when Israel, they go backward and down to the Egypt, they was going back. But they didn't lose their covenant.
Walipoteza furaha ya wokovu wao, hawakupoteza wokovu.
They lose only the happiness of sin.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza, tuko humu kanisa, furaha anasirika, ananibamba kushati.
Listen. We are in the church. Our brother feel angry. And take me to the t-shirt. Hey, leave it, leave it, leave it, leave it.
Mwachani, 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 mwachani. Ukiwa mule unaviona utafurahi, si kesho vitakuvunja moyo, si ndio?
When you was there and you see that, are you going to be feel happy? I said, well, that will break your heart.
Unaamua hautakuja kanisa, utaamua kujikalia kunyumba.
Maybe you can't even come to the church. So you decide to stay home.
Sasa sasa tunaenda kufanya nini?
So what are we going to do there?
Tunakaa kanisa kila siku fuyo fuyo.
So every time is very, very terrible, terrible.
Ile juhudi hata ya kuomba itakuisha kwa sababu ya wenyewe uliona bila kuvunja moyo, na ile furaha ya Mungu itakupotea, lakini mpaka pale haujaanguka.
Even though power to pray, because that is so. That break your heart. And that joy, go of God will be gone. Even though you are not failed yet.
Wewe umeanguka na nini? Umepigana, umekula vya watu, vyenyewe umeona imekuvunjisha moyo.
How will you fail? Are you fight? Did you eat for somebody? That is so. That is so break your heart.
Bwana.
That's right. Hey.
Amen. Si kwamba unaenda kuiba, unaenda kuzini, unakaa haleluya, nimepoteza furaha ya wokovu.
Then you go to steal, you go to adulterers, and you come, amen. So I lose my joy for God.
Haiko hiyo.
No.
Wewe uko mpagani.
You still unbeliever.
Mpagani anapotezeka furaha ya wokovu.
Unbeliever can never lose the joy.
Alitoka wapi? Haleluya.
Amen.
Mpagani iko chini ya furaha ya wokovu.
You never lose your joy for God.
Aliipataka wapi?
Where did he find it?
Daudi hakusema unirudishie wokovu wangu.
David, he didn't say, give me back my joy.
Alisema unirudishie furaha ya wokovu wangu.
He said, bring me back my joy of salvation.
Maana furaha ndio ilikuwa imepotea kwa vitu vyenye aliona, kwa vitu vyenye vimepita yako vilimuumiza.
That is so. So that Happened? That break his heart.
Afre? Banakukamata mzizi.
They got you up and tell me that you're a Christian.
Mie uniambie kwamba uko Mkristo. Hamuna.
Never.
Hawezi fika kule hata ulikuwa na jaribu ya kiasi gani.
You don't even go there if you have temptation like that.
Haleluya. Maana Mungu alisema kwanza mtajaribiwa zile jaribu za kujiandama.
Amen. Because God has said, you have temptation now you get tempted.
Bado. Haleluya.
Not yet.
Mungu alisema hakuna jaribu itakuya ambayo itakuja zidi ya imani yako.
God said, there's no temptation will come over your faith.
Mungu anaileta, anajua utaishinda.
God bring it because you're going to overcome that.
Sasa kama inakuangusha maana yake nini?
Because he trusts you.
Hakukuwa kitu.
Because there is nothing.
Daudi hakusema unirudishie wokovu wangu, alisema unirudishie furaha ya wokovu wangu.
David didn't say, bring me back my salvation. He said, bring me back my joy of salvation.
Ilibidi wokovu wake ubakie vile vile, lakini alienda kombo na kupoteza furaha ya wokovu wake.
It means that his salvation still the same, but he was different and lose the joy of salvation.
Mnaona linalomaanisha?
See? See what you mean?
Amen. Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja, ndio hivyo.
Amen. That's what it is.
Matengenezo ni kuumia kwa moyo
To repent is confess from your heart.
na kutengeneza urudi yake tena.
And if you repent, you can't do it again.
Mungu awabariki sana, abariki neno lake.
God bless you. God bless His word.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Amen. Amen.
Haleluya. Tasimama. Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua Ya kweli.
Nisaidie Yesu wangu.
Wanafiki wamezidi kuwa wengi, hatutaki kuwa wanafiki katika ujumbe.
Oh, nisaidie Mfalme wa Mtakatifu. Nisaidie Bwana, nisikuwe nafiki katika neno lako.
Tupatie ile mioyo ya kusikitika na maisha yetu ya kila siku, tufanye Wakristo wanaoumia kila mara, sababu Yesu Kristo uliuliza ni wanani wanaosikitika na inatendeka mjini.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu Kristo. Nifanye kuwa Mkristo halisi Yesu. Nifanye kuwa Mkristo halisi. Maana wewe Bwana ni mwenye kuanguka sana.
Baba, hao walikuwa wenye Roho Mtakatifu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nifanye kuwa Mkristo halisi.
Wabariki watoto wako, wapatie mioyo ya kutengeneza na kuviacha kabisa.
Nakuomba Bwana, nisaidie Bwana kutubu na kuacha.
Asante Yesu Mungu, wabariki na wote walio katika safari, ukawalinde na ajali.
Nisaidie Bwana natubu na kuacha, maana Bwana mimi
Waondokapo nyumbani, Baba, waondoke pamoja nasi.
maana Bwana natubu kila Nisaidie Yesu, nisaidie.
Amani na baraka za Roho Mtakatifu na waachia wewe, uweze kuwalinda katika mchana wote. Watakapokutanana tena hapo katika maombi ya usiku, uwe pamoja nasi katika maombi Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Naondoka na amani ya Yesu. Chagua leo,
Chagua leo,
leo ni leo.
chagua, chagua.